Vipi wanangu wa Faida, inakuwaje huko? Bana, uko nami mkali wako Msati aka Mjeda, baadhi ndio napenda kuniita Pascal Meda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bana, leo kwenye best interview tumepata bahati ya kukutana na mwanangu wa faida sana Steven Makuga mwenyewe, sio mwanangu. Inakuwaje bro?
Ah, safi kaka.
Mambo mengine, Mazingira, Bibi shemeji wanasemaje?
Yapo sawa. Amani. Ah?
Shemeji anasemaje?
Yupo sawa ni mzima.
Mbona umesita kidogo kujibu?
Ah, nimesikia kama shemeji wanasemaje.
Ah, kwa hiyo ningesema shemeji anasemaje ungepata kidogo ya sasa kujibu.
Eh.
Yapo, labda tugusie upande mwingine hapa kuhusiana na award ya mwaka 2024 ili kujikita kuanza kazi ya mwaka 2025. Wewe ulipokuja kuangalia award hii kutokana na jinsi ilivyoandaliwa kwa kuchagua ama kupiga kura kwa mtandao, wewe kama wewe umekuja kuoneje hili jambo? Je, limeenda sambamba ama limeenda tofauti na vingine vinavyokuwa?
Kiupande wangu mimi naweza nikasema vipo sawa na vipo sawa. Nimesema hivi kwa sababu unakuja kukuta mtandaoni watu wanachagua.
Yeah, okay.
Sawa, wengi wanachagua. Afu kwanza tukiachana na hayo, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna hii ya nani ya Kasako. Ya Kasako iliyopita hii.
Ah, okay.
Kuna mmoja waliweka, mwisho siku kulikuwa walichukua watu tu wakawaweka. Unaona ile pale mimi nilivunja moyo kiupande wangu. Kiasi kwamba waliwachagua watu ambao wanajua wao wakawaweka. Unaona? Baada ya hapo wangefanya kama vile mtu a apply.
Apply, yeah.
Kama walivyofanya kipindi hichi Baraza la Sanaa. Watu wameapply. Kwenye Kasako na penyewe wamefanya hivyo, ila sio vizuri sana. Watu wanaweza wakapiga kura nyingi sana, unakuta wewe ni msanii lakini hujulikani. Unaona? Ila unafanya kazi nzuri.
Unafanya kazi nzuri, good. Yeah, okay.
Mwisho wa siku watu hawakufahamu sana, mambo kama haya. Unakuta wenyewe wangekuwa wanaangalia kazi ya mtu. Unaona, ungekuwa unaangalia kazi ya mtu ikoje, kama ni wanapiga kura mtandaoni sawa, wanakuja kuangalia kura hii imefikia kadhaa, imefikia kadhaa, afu mwisho wa siku wanakuja kuangalia nini? Kazi ya mtu anaikagua tena.
Yeah, okay.
Hiyo itakuwa inapendeza zaidi sana.
Kwa sababu nafikiri umesema kwamba ni nzuri lakini pia sio nzuri. Tumeanza kwa sio nzuri. Twende kwa uzuri wake.
Kwa uzuri ni kwamba vitu tunavyovifanya vinaenda mtandaoni. Watu wengi wanatuangalia huko, hata ambao hawapo hapa nyumbani wanatuangalia huko nje.
Yeah, okay.
Wapo mtandaoni wanatuona. So wakija kuona kura kama na hizo watakuwa ni wepesi sana kuchagua mtu ambaye wanamuona zaidi na kuona kiupande wao anafanyeje, anafanya vizuri.
Ina maana ndo uzuri wake ambao upo hapo. Na ni vipengele vingapi ambavyo huenda labda wameviweka kwa kuchagua kazi ya mtu? Kwa sababu unajua unaweza ukatia kazi ama unaweza ukacheza movie. Kwenye movie ile kuna ukaguzi mwingi ambao unaweza ukafanyika. Kusema movie imeendana na casting ambazo zipo kwenye story ile. Ina maana casting zimeenda na movie inavyosema. Tunaangalia title ya movie imeenda kama jinsi ilivyochezwa. Tukiangalia pia script walizoziongea zimeenda kwa utaratibu na zimeenda vizuri. Je, hivyo vitu vipengele vipo katika ukaguzi ambao utakafanyika mwaka 2024?
Kiupande wa hii nani award ya Kasako mimi sidhani.
Yeah, okay.
Sidhani. Maana ukija kuangalia upande wa movie pia ndio nimesema mwanzo kwamba wana upendeleo. Kwenye upande wa muziki wameweka vipengele vingi.
Yeah, okay.
Sijui msanii bora, chipukizi bora, nini bora, mambo kama hayo. Lakini ukija kwetu sisi wa Bongo Movie imekuja kutokea movie bora, msanii bora, unaona hamna chipukizi bora.
Chipukizi bora.
Na mambo kama haya.
Labda huenda wamekuja kuona katika sanaa ya uigizaji hakunaga chipukizi, labda huenda wameona hivyo.
Labda tunaweza tukasema hivyo, la haipo.
Haipo. Ina maana na kwenye sanaa ya uigizaji pia kuna chipukizi ambao wapo. Lakini pia tujaribu kugusia kuhusiana na movie ya Professor Makuga ambayo nafikiri kwamba Kilozo Locho kwa lugha ya wanaoijua wenyewe Kilozo. Nafikiri ndio movie ambayo ametupa kwenye award hii hapa ya mwaka 2024. Wewe kama wewe ulipokuja kuona movie ile, je, kwa jinsi ilivyo, maana niliona kwamba na wewe ulikuwepo kwenye movie ile. Unavyoona mapokezi yake mpaka sasa hivi, mapokezi yake yakoje ya Professor Makuga?
Kwanza naweza nikasema Professor Makuga ni movie ambayo mimi nimeikubali sana.
Yeah, okay.
Maana imepokelewa kitofauti, afu pia kazi ipo tofauti. Unajua kuna mifumo ambayo iko mle kwenye Professor Makuga, kusema ukweli nilikuwa sitegemei.
Ah, okay.
Na watu walivyoipokea sikuwa nategemea kwamba watu wanaweza kaipokea kiasi kile.
Yeah, okay.
Unaona mambo kama hayo. So Profesa Makuga ipo sawa. Kiupande wangu ninavyoiona mimi ipo sawa.
Ah.
Yeah.
Profesa Makuga ipo sawa. Na niliona katika movie ya Profesa Makuga kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika kama mambo ya ukimbizi ukimbizi hivi.
Yeah.
Vipi kuna kitu gani ambacho kilichounganika pale mpaka kiwekwe mambo ya ukimbizi alafu title iwe Profesa Makuga?
Yeah. Sisi tuliweka, yani ile inaitwa Profesa Makuga Mkimbizi.
Yeah, okay.
Tulikuja kuonyesha kwamba kuna changamoto ambazo wakimbizi tunapitia, tunashindwa jinsi gani ya kuzitatua, tunakaa tunatafuta njia ambazo sio sahihi.
Yeah, okay. Sio sahihi.
Yeah. Kwa hadi gusie kiukimbizi ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo.
Ah, okay. Ina maana Profesa Makuga ni mkimbizi tu vile vile, ina maana ni wakimbizi ambao wanashindwa kuvumilia ama kuvumilia kipato wanachokipata, wanaingia kwenye mambo ya kishirikina, si ndio hivyo?
Kama Yeah, ndio ilipo.
Ina maana ndio ilikotimba huko. Na vipi kuhusiana na maneno ambayo wanaongeaga kwamba Profesa Makuga ni kama imeenda kwa movie ya Jackson wa kizazi kipya ile yake ya mkimbizi?
Hayo ni maneno tu wanaongea.
Yeah, okay.
Kwa sababu ukija kuangalia Profesa Makuga ndio ilikuwa movie ya kwanza kutoka kabla ya ile Mkimbizi ya Jackson.
Jackson.
Yeah, Profesa Makuga ndio ilikuwa ya kwanza kutoka. Pia cover ya Profesa Makuga ndio ilikuwa ya kwanza.
Yeah, okay.
Ila siwezi nikasema kwamba mtu amekopi idea ya mtu, hapana. Bali kuna kile kitu umeshaandaa afu ukaja kuona kimetoka, ukakifuatilia ukaja kuona kuna utofauti kidogo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ukija kuziangalia kwanza zina utofauti mkubwa sana.
Yeah.
Ile ya Jackson imeenda kikambi zaidi.
Yeah.
Ile ya Profesa Makuga ukija kuangalia ni mwanzo ndio imegusia kambi kambi.
Yeah, okay.
Unaona? Ila ukiendelea mbele utakuja kuona na utofauti. Yeah.
Ina maana kuna utofauti ambao upo katikati, eh?
Yeah.
Na pia tukija kuangalia Steve kama Steve Professor Makuga, nafikiri kwamba umeshirikishwa kwenye movie nyingi sana.
Yeah.
Na uchaguzi huu ni kwenye mitandao, umeshirikishwa na wasanii wengi sana. Tukiangalia Nyani Dume kakushirikisha kwenye movie yake. Tukiangalia Stafa pia amekushirikisha, huyo huyo tena pia amekushirikisha mwenye Profesa Makuga mwenyewe.
Yeah.
Haya ni ya uchaguzi tunachagua kwenye mitandao. Wewe kama wewe kura yako umeshaitupa wapi?
Unajua kura ni kuchagua mara moja.
Yeah.
Ila mimi nilichokifanya sijafanya upendeleo.
Yeah, okay.
Bali nilipenda mimi nichague hivi ili mradi kwamba nijiridhishe.
Ujiridhishe.
Yeah. Nilimchagua Mr. Pito.
Pito. Profesa Makuga.
Ila nikaona kwamba nikifanya hivi itakuwa ni upendeleo. Na nilivyochagua mimi nilipost.
Yeah.
Nikasema kura bahati mbaya inachaguliwa mara moja.
Mara moja.
So nilichokifanya nilirudia, nilichukua simu ya mke wangu mimi. Nikachukua simu pia kaka yangu, nikawachagua wale wengine watu ili mradi kwamba niridhishe kila mmoja na kila mmoja nikamtumia nini screenshot.
Screenshot.
Yeah.
Inaona kiujumla wote umewachagua kwa simu tofauti tofauti.
Yeah, wote nimewachagua kwa sababu wote ni bora.
Ah, okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mwaka 2025, tutegemee kupata nini kwa Steven Profesa Makuga mwenyewe?
Yeah, mwaka 2025 tutegemee kupata kitu kikubwa.
Yeah.
Kwanza mwaka huu tutafunga mwaka kibabe.
Yeah, okay.
Kwa sababu tayari na channel yangu YouTube, ila bado haijawa public kwa sababu sijaposti movie.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Ila kuna movie naandaa ambao nitaiposti mwezi wa 12 Mungu akijalia.
Yeah, okay.
Yeah.
Ina maana kuna account yako umeshafungua?
Yeah, nimeshafungua ila bado haijawa public, nasubiri ipande na kazi.
Au sio?
Yeah.
Hivi mtu akipenda kuitafuta huenda labda kazi ikija kupanda akisema ah, ngoja kwanza nimtafute kwanza Steve mwenyewe kwenye account yake. Hivi anaweza kaandika jina gani ili akupate?
Andike Makuga Dev.
Makuga Dev.
Yeah.
Anakupata direct.
Sana.
Au sio? Bwana, neno moja basi kuhusiana na award ya mwaka 2024 kama ushauri au kama pendekezo kuhusiana na award ya mwaka 2024.
Ya, kikubwa ambacho naweza nikasema kama vile ushauri au pendekezo ni kwamba wajaribu kuangalia kura na kazi.
Yeah.
Pale wanapopiga kura watu wachukue wakague, wanasema hapa ndo na kura nyingi, ila na wenyewe kwa sababu ni baraza la sanaa, wanajua sanaa ilivyo.
Yeah, okay.
Waangalie kazi wenyewe, waangalie ubora wa kazi, pia waangalie kura za watu, maana watu ndio wanawatazama.
Yeah, okay.
Yeah.
Ina maana waangalie kura za watu na pia waangalie kazi. Na vipi kuhusiana na ile jambo ambao baadhi ya wengi wanazungumza kwamba kuhusiana hii kura ya mitandaoni, kuna baadhi wengi wanafanya preparation, ina maana unakuta anaweza akafika kwa watu, anaweza kuwa hajafanya kitu kizuri, lakini anafika kwenye macho ya watu anawapa sijui jelo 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 jelo, bwana, naomba mchague hichi kitu, lakini pia kinakuwa hakipo kwenye ukaguzi wa gisi kazi inahitajika kukaguliwa. Wewe kama wewe unaweza kutuambieje hapo ili tumalizie na hilo jambo?
Yeah, hiyo ipo, ndio kwa maana nimesema kwamba ubora wa kazi wenyewe unajiuza.
Yeah, okay.
Mtu kweli atachagua, ila pia Baraza la Sanaa likae chini likiangalia kura nyingi zimeenda huku, angalie kazi na wenyewe, maana sisi tupo kwa ajili yao na wao wapo kwa sababu yetu sisi. So waangalie kazi na ubora wake, pia waangalie na kura. Japokuwa kura nyingi watu wanafanya hivyo, kila mtu, hakuna mtu ambaye ameapply afu mwisho siku anataka akose. Hapana.
Yeah, okay.
Kila mtu atajipambania kwa njia zozote zile, ili mradi afanyeje?
Afaulu.
Yeah. So Baraza la Sanaa tu ifanyeje? Kukaa chini, iwe inakagua pia na kazi.
Au sio?
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Tunakumbuka msemo mmoja wa jamaa mmoja alisema hapa juzi kati, akasema kwamba kuna kujua na kujulikana. Bwana, wala tuambieje hapo katika kujua na kujulikana?
Yeah, hiyo nimeipenda. Kuna kujua na kujulikana.
Au sio?
Ni kweli.
Respect sana.
Asante.
Makuga kama Makuga.
Makuga.
Wanakupenda sana.
Asante blaza.
Au sio?
Haya.